Unajua nini Pendo?
Niambie.
Shemeji yako ananichanganya.
Shemeji huyu shemeji Michael?
Huyo atakupa nani mwingine?
Amefanya nini tena?
Kaja nakwambia na swala lake la ndoa.
We. Hey. Shoga yangu, mbona kama ni bahati?
Ha? Bahati mimi kuolewa saa hizi?
Ah, Judy. Tuongee tu na ukweli shoga yangu. Huoni kama ni bahati?
Hapana. Sipo tayari sasa hivi kuolewa.
Kipenzi, waoaji sasa hivi ni wachache. Shukuru Mungu. Haki ya Mungu mimi nakwambia.
Hapana. Siko tayari kiukweli.
Kwa nini uko tayari?
Sijui nikwambiaje unielewe, lakini kuna vitu hapa katikati bado havijakaa sawa. Kwa hiyo lazima tuweke sawa, alafu mambo mengine yatafuata. Siko tayari.
Unaweza ukanidokeza kidogo kidogo hivyo ambavyo haviko sawa. Judy.
Nitakwambia siku nyingine. Nikwambie tu ukweli Pendo. Hivi unajua mimi shemeji yako yule Michael namuona kama bado hajamaliza utoto hivi.
Kwa nini unahisi hivyo?
Ujana mwingi ndio maana mimi sitaki bado, yani hayo mambo bado.
Kwani usha
Habari zenu warembo.
Salama shemeji.
Poa.
Shemeji, samani, unaweza kutupisha kidogo tukaongea? Sawa, mimi nimekuletea zawadi. Judy,
Nakusikia.
nimekuletea zawadi. Okay, fine. Jana tukumaliza kuongea mimi na wewe. Vipi kuhusu swala langu nilokuambia?
Swala hilo hilo la ndoa au tofauti na ndoa?
Hicho ndo ninachokimaanisha Judy, nahitaji kukuoa.
Nilisha kujibu kwamba siko tayari kwa muda huu. Labda tupeane muda kidogo.
Judy, kipi ambacho huelewi? Au ni nini unachokihitaji kwenye maisha yako?
Michael, yani mimi ninavyokuangalia kwanza naona kama hujamaliza ujana hivi, alafu tukifunga ndoa mimi na wewe utanisumbua.
Usimwangalie mtu kwa kumtazama tu, yani muonekano wake nje na kila kitu. Mwangalie moyoni na nini anachomaanisha. Nahitaji kukuoa Judy. Nini ambacho huelewi wewe?
Siko tayari. Sawa? Nimeshasema siko tayari.
Shemeji,
Abe shemeji.
vipi?
Safi mambo.
Safi za toka juzi.
Salama kabisa, Mungu mwema.
Nikajua nakufananisha bana.
Ndo mimi.
Kweli eh?
Karibu.
Asante bana, umezidi kwa kigoli.
We shemeji wewe, mbona hatari?
Hamna, yani mtoto umekuwa sex lady vipi?
Shemeji. Hayo sio maneno sahihi bana ya kuniambia.
Samani sasa, kuna kitu kimoja nitaka unisaidie kama utojali.
Bila shaka.
Tubadilishane namba ya simu.
Namba ya simu. Hamna shida.
Andikia hapa. Nikutolee password hapa. Yeah.
Hamna shida. Hii hapa.
Oh, ndio inaishia 34.
Ndio hiyo namba yangu.
Nashukuru basi, nitakutext. Nani? Pita, mlango uko wazi. Shemeji. Nimekupigia sana simu zangu upokei. Sijui shida nini.
Simu ilikuwa ipo na dada. Kwa asingeweza kuipokelea simu yangu.
Oh. Nikajua utapotea ninavyokuelekeza kwenye nini, kwenye meseji.
Hamna, nimeitikia wito wako.
Shemeji, unajua JUDY anazingua sana sana, yaani namuelekeza swala la kumuoa alafu hata atilii maanani. Sijui shida ni nini. Labda ungejaribu wewe kumuelekeza shemeji.
Shemeji, mbona kama unaumiza sana akili yako? Afu sikia, wanawake tuko wengi mno. Wengi sana yani. Yaani hata ukitoka hapo nje lazima utakutana na mwanamke. Yaani wanawake tuko wengi sana. Kwa hilo jambo sio la kukuumiza kichwa.
Unamaanisha nini kusema
Sikiza shemeji nikwambie. Kwani wewe mimi unanionaje? Siwezi nikakava nafasi ya JUDY.
hivyo?
Nasema hivi, siwezi nikakava nafasi ya JUDY.
Kwani sijaelewa yani.
Namaanisha kwamba siwezi ni ukanioa mimi labda.
Ina maana wewe upo tayari kuolewa na mimi?
Shemeji, mimi hata leo ukitaka.
Ai, we, nateleza ganda la ndizi vipi? We. Sikujua mtoto kumbe kigoli hivyo, afu mimi yani naachaje kukuoa?
Sasa mimi si ndo nashangaa unazunguka huko muda wote wakati
Kwa hiyo unamaanisha wewe umenipenda kweli kutoka moyoni?
sana.
Serious?
Serious.
Hii sio nyimbo ya Mario kweli, mvua nyesha. Wewe.
Hamna kitu kama hiyo.
Ai. Kwa upo tayari kuolewa na mimi?
Ndio. Tena sitaki niwe nakuita shemeji.
Kweli?
Nataka niwe nakuita kipenzi, babe.
Mungu wangu. Mungu wangu. Sasa kwa nini umehamisha mazaga yangu nilikuwa nakata hapa?
Mimi sipendi unakunywa. Kwa ndio hivyo shemeji. Alafu sikia. Ngoja kwanza niende nyumbani maana dadangu kule ataanzisha mengine. Maana nimeondoka hata sijamwaga vizuri. Nimeondoka tu nimwambia naenda kwa dukani mara moja. Kwa tutaongea.
Mimi nikajua tunakesha wote tunaangalia movie hapa.
Ah, siku nyingine.
Kwani usingelala hapa bana?
Subiri kwanza niende kule nyumbani. Dada atanitafuta afu tunajua tena simu yenyewe nimeacha huko yuko nayo.
Kweli? Basi mimi unaniacha kinyonge mwenyewe.
Usijali. Kesho nayo siku.
Basi sawa, hamna shida.
Haya, hamna shida. Mike.
Nateleza ganda la ndizi vipi? We, shwa, ai. Nimeokota dodo chini ya mpela. Wewe. Ai. Mtoto kaja mwenyewe mwe. JUDY tupa huko. Lingia lingia mimi wakati mimi handsome wa wilaya. Wewe. Mimi ndo handsome wa kijiji. We, nani kama mimi? Wewe. Ai. Eti nampeleka koba bonge la koba, najua nimenunua shilingi ngapi ile. Alafu analeta mashauzi mimi. Wewe. Mtoto kwanza nampiga EST. Hajui kwamba na mahaba vipi. Wewe. Nampiga EST. Alafu ikija sijui namna gani namna gani, nampiga iPhone 16. We, mtoto achomoi. Kila akilala Michael, akiamka Michael.
Judith, mambo mpenzi?
Be. Poa Mamilo, niambie.
Poa, mbona umekaa vichochoroni huku? Shida ni nini?
Mwenzangu nimetoka tu kupunga upepo hapa, maana ndani ni joto hatari.
Mimi ndoka zangu saluni huko. Hivi kwanza taarifa umezisikia lakini?
Taarifa gani tena mpya hapa mtaani?
Wewe upo dunia ngapi mwenzetu?
Nimeshinda ndani huko sasa nimeona tu nitoke, kwa sina hata taarifa yoyote.
Unashinda nani we mwali?
Ah, si unajua tena ehe, niambie taarifa gani?
Ah, shoga yako anaolewa.
Shoga yangu mie?
Shoga yako wewe ndio.
Nani huyo?
Udugu wako.
Maana na mashoga wengi shoga yangu. Haya, udugu wangu yupi huyo?
Pendo.
Ah, Pendo huyu.
Pendo huyo huyo unamjua wewe.
Sasa mbona hajaniambia? Kwani ni jambo la siri? Mbona ni la heri kabisa afu na hajaniambia chochote? Anaolewa na nani?
Kwani mmegombana?
Wala hata jana pia nilikopo naye ila hajaniambia chochote kuhusu kuolewa yeye.
Anaolewa na Michael.
Michael yule fundi kinyozi au?
Wewe unamjua Michael mwingine yupi?
Kuna fundi kinyozi, kuna Michael wangu mie.
Michael wako wewe? Ina maana alikuwa bwana wako?
Sio alikuwa ni bwana wangu, si yule Michael Milasta?
Asa anaoa.
Anaoa? Ndo anamuoa Pendo.
Anaoa mwenzio.
Hey. Mbona hii kazi? Yaani anamuoa, yani Michael anamuoa Pendo.
Shoga we, ninavyokuambia umguu hapa, enda kujiandaa kwenye shughuli yenyewe jioni.
Aha. Jioni ya leo eh.
Hivi ninavyokuambia mambo pambe huko. Sikia shoga yangu, usinicheleweshe kabisa, sije nikakosa nafasi huko. Unajua shule yenyewe ni watu. Watu wenyewe ndio sisi sasa.
Kwa hiyo unaenda?
Sasa mimi ni feli wapi? Kijumbe au wapi?
Kwa hiyo ulileta taarifa.
Kwa heri shoga yangu.
Michael Pendo. Michael wangu mimi anaoa leo jioni.
Pendo,
Abe,
nilichokisikia ni sahihi au ni watu wanazusha mtaani?
umesikia nini dadangu?
Lakini mbona unakuwa snitch?
Mimi tena da Judy.
Kwani aliyekuweka mjini wewe ni nani?
Da Judy na wewe. Hilo liko wazi, umeleta wewe mjini hapa.
Okay. Kuna nini kinaendelea kati ya wewe na Michael?
Oh. Mimi na Michael tunatarajia kufunga ndoa.
Eti?
Yeah.
Kwa kumbe nilichosikia ni sahihi.
Ni sahihi kwa sababu wewe da Judy si hutaki ndoa. Hutaki ndoa, ngoja mimi mdogo wako nikusaidie majukumu.
Kwa hiyo ulivyoletwa mjini, it means kwamba unaweza ukachukua na mabwana za watu.
Haki ya Mungu unanifurahisha da Judy. Wala haiko hivyo.
Ah, Michael ni nani kwako?
Shemeji,
Okay. Sasa kama Michael ni shemeji yako, inakuwaje nasikia taarifa mbaya huko mtaani?
taarifa gani?
Aha. Kwa hiyo na Michael leo mnaenda kufunga ndoa kama nilivyosikia au ni utani?
Oh, nisahau kukwambia. Afu wewe ni mtu muhimu sana. Yaani ingebidi nikwambie kwanza. Ni kweli leo tunaenda kufunga ndoa na Michael. Kweli nachelewa. Bye.
Ulitoka nini? Maana nimekuja sijakukuta. Afu toa hii joto.
Ngoja bwana. Wewe hujui nilipotoka bana. Ehe. Mbona bila taarifa alafu ndani kama hivi? Shida nini?
Nimekuja nimekaa huko nimetafakari wewe. Mwanje nikwambie tu mimi nimekubali tuoane.
Unajua nini Judy? Unakumbuka ule usemi kwamba unakumbuka shuka kumekucha?
Ya, na ufahamu.
Hiyo ndio shida yako sasa.
Ina maana gani tena nawe kwako?
Yaani wewe unajua kabisa fika kabisa naenda kumuoa, sio wewe. Sio wewe Judy.
Yaani unamaanisha nini bwana? Sio mimi tena kati mimi nipo hapa kwa ajili ya kufunga ndoa na wewe. Be serious bwana mpenzi, sawa?
Si ni wewe ndio uliosema kwamba uhitaji kuolewa na mimi?
Ni kweli, lakini ni mimi pia ndo nimekuja kukwambia niko tayari kuolewa na wewe.
Judy, mwanamke ninayehitaji kumuoa sio wewe Judy. Mwanamke ninayehitaji kumuoa mimi ni huyo hapa.